Ninasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza.
Tuanze 43 tuendelee nao mpaka ule mstari wa 46. Endelea.
Ninasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 43 hadi 46. Ninasoma kwa jina la Yesu. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
Ndiyo.
mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
Aha.
Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Ndiyo. Akamwambia, ndiyo, katika Torati, ndiyo. Mtu wa Nazareti huyo. Endelea.
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
Njoo uone.
Amen.
Mwambie jirani yako njoo uone.
Njoo uone.
Mwambie njoo uone.
Njoo uone.
Mwambie njoo uone.
Njoo uone.
Ni watu wangapi ambao nawaambia njoo uone madhabahuni?
Ni wengi.
Kama ni wengi piga makofi na vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jioni ya leo ninakwenda kukuombea neno jema litokee kwako.
Ndio. Ndio. Amina.
Neno jema litokee kwako.
Amen.
Nazareti ni mahali ambapo palikuwa pamedharaulika.
Ndio.
Watu waliona ni mahali ambapo hapafai.
Ndio.
Kilikuwa ni rural area. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Nina jambo jema kwako.
Amen.
Neno jema litatokea kwenye maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hata ukiwa umetoka kijiji cha vijijiji, neno jema litatoka kwako.
Ndio. Amen.
Neno jema litatoka kwako.
Amina.
Tunamuona Petro, Filipo na wale wanafunzi wa Yesu wanawashuhudia watu.
Amen.
Wakaenda kumshuhudia Nathanaeli.
Ndio.
Walipomshuhudia Nathanaeli habari za Yesu, tunaona Nathanaeli kwa sababu alikuwa anajua historia ya kile kijiji cha Nazareti.
Amen. Ndio. Ndio.
Na hao wakati wanashuhudia ya kwamba wameleta habari njema za Yesu, mtu wa Nazareti.
Amen.
Mwambie mwenzako, wewe ni mtu wa wapi?
Amina.
Nasikia anasema mtu wa Rombo. Uko sawa kabisa, sema amen.
Amen.
Na hapa nimebarikiwa kweli, wa Rombo wako wengi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu naye aliitwa mtu wa Nazareti, mahali alipozaliwa.
Amina. Ndio.
Mahali ulipozaliwa panabeba maisha yako.
Amina.
Huwezi ukapatupa au ukapasahau.
Ndio. Amen.
Unachotakiwa kufanya ni kwamba kupitia kile kijiji unachotoka wewe kwako litoke neno jema.
Ndio. Amina. Amen.
Inatakiwa nini? Chama cha kufa na kufanya nini?
Na kuzikana.
Hawana chama cha kufa na kuzikana. Uwaambie mimi ninacho chama cha uzima na amani. Ninacho chama cha uzima na amani. Ninacho chama cha uzima na amani. Pokea chama cha uzima na amani.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea chama cha uzima na amani.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea chama cha uzima na amani.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea chama cha uzima na amani.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea chama cha uzima na amani.
Napokea kwa jina la Yesu.
Na lingine waambie, sina mpango wa kufa karibuni, wala mwaka kesho, wala mwaka juzi, wala baada ya miaka 100, sina mpango huo.
Kabisa. Amina.
Unaona wewe, mbona usemi ameni hapo? Mbona usemi ameni hapo? Kitabu cha Isaya sura ya 65 mstari wa 20, Biblia inasema mtoto atakufa akiwa na umri wa miaka 100. Haujasema kitu hapo.
Sema amen. Kwa miaka 100 hiyo ni garanti. Uliokoka lazima ugonge miaka 100.
Amina.
Wewe kama una uhakika usipige makofi. Wangapi wana uhakika wataishi miaka 100? Sasa sijui, ni Mungu akipenda, maana hatujui ya Mungu mengi. Mungu sio ya Mungu sio mengi, Mungu amekuachia wewe.
Amen.
Kwa kinywa chako utakiri mauti au uzima.
Ndiyo. Amina.
Mtu akisema anakufa, anakufa kweli.
Kweli.
Ukisema anaishi, utaishi. Na leo nabadilisha mtazamo wa maneno yako.
Amen. Ndiyo.
Sema mimi nabarikiwa na sitakufa nikiwa maskini, nikiwa hivi nilivyo.
Mimi nabarikiwa. Sitakufa nikiwa maskini, nikiwa hivi nilivyo.
Baraka ziko juu yangu, mafanikio yako juu yangu, na lazima yatokee, na lazima yatokee, na lazima yatokee, na lazima yatokee.
Baraka ziko juu yangu, mafanikio yako juu yangu, na lazima yatokee, na lazima yatokee, na lazima yatokee, na lazima yatokee.
Sema amen.
Amen.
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 Neno jema linaweza kutoka kijijini Nazareti. Ndio kichwa cha somo. Neno jema linaweza kutoka Nazareti. Leo ninakuhakikishia neno jema linatoka kwenye kijiji chako.
Amen.
Neno jema linatoka kwako.
Amina.
Jifunze kwenye maisha yako kutamka maneno ya ushindi.
Ndiyo.
Jifunze kutamka maneno ya
Ushindi.
mfano mojawapo, mimi nimejifunza kutamka maneno ya ushindi.
Amen.
Nikasema Yesu ni dawa na Yesu ni uzima.
Ndiyo.
Niliposema hivyo magonjwa yote yakachapa mwili.
Amen.
Au uelewi ninachokiongea hapa? Uelewi ninachokiongea hapa?
Amina.
Jifunze kutamka. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na Yesu akasema sawa sana Mathayo 4 mstari wa 2 ya kwamba mtu hataishi kwa mkate.
Amen.
Tuweke leo Kiswahili cha leo, mtu hataishi kwa maandazi na chapati tu.
Ndiyo.
Mtu hataishi kwa chips mayai na mengineyo, bali mtu wa Kristo ataishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amen.
Muulize mwenzako, kwenye kinywa chako kuna neno gani? Kuna neno gani kwenye kinywa chako? Wengi wanatamka maneno haya: siwezi, nimeshindwa, sidhani, sijui kama tutafika. Ndio maneno watu walionayo. Ukiwa na maneno ya kushindwa na unashindwa kweli. Unafahamu nini maana ya roho? Unajua maana ya roho? Unaelewa maana ya roho? Mtu ni nini? Unajua roho ni nini? Umewahi kuona maiti inaongea?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na kama ni maiti inaongea, maana yake imefufuka. Maana yake imefanya nini? Eh? Ndio maana mtu akikaribia kukata roho, sauti inafanya nini? Inakata. Hata ukimsemesha hakujibu, kwa sababu anakata roho, hawezi kuongea. Unafahamu roho ni nini? Roho ni maneno unayotamka wewe.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Roho ni maneno. Nasema leo uwe na neno jema maishani mwako. Uwe na neno jema maishani mwako.
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amina.
Hello?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kabla sijaenda kukutamkia neno jema juu ya maisha yako, utakwenda kubadilisha kila neno baya lilotamkwa toka kijijini.
Ndiyo. Amina.
Unakwenda kubadilisha kila neno baya lililotamkwa juu ya Wako juu ya wewe kuishi mjini.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna wengine kijijini wanakulaani.
Kabisa baba.
Huyu tangu ameenda mjini hajatutumia hela.
Kweli kweli.
Tangu ameenda mjini hajajenga.
Ndiyo.
Hajajenga huku kijijini.
Ni kweli.
Tangu ameenda mjini lawama ni nyingi sana.
Amen.
Leo hii vunja maneno mabaya toka kijijini.
Ndiyo. Amina.
Sema navunja maneno mabaya.
Navunja maneno mabaya.
Ninavunja maneno mabaya ya kijijini yanayofuatilia kwenye ukoo, kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu.
Ninavunja maneno mabaya ya kijijini yanayofuatilia kwenye ukoo, kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu.
Hebu vunja, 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 vunja kila maneno mabaya yanayotamkwa juu ya wokovu wako, juu ya vunja, vunja, vunja kila neno baya lililotamkwa katika maisha yako, lililotamkwa katika uchumi wako, lililotamkwa kwa watoto wako. Vunja hilo neno baya, seta wakati huo, bomoa wakati huo, vunja wakati huo kila neno jema, neno baya lililotamkwa juu ya maisha yako, juu ya ndoa. Waliosema utaolewa kwa sababu hujatambikiwa, vunja maneno yao. Waliosema kwamba utajenga mjini kwa sababu hujajenga kijijini, vunja maneno yao. Vunja maneno mabaya yote ya kijijini. Nasema vunja maneno yao ya kijijini, endelea kuyaseta. Vunja maneno yao, vikao vya kijijini, vunja vikao vya kijijini vilivyokaa ya kwamba huyu hajaleta hela muda mrefu, hajaleta mchango wa ukoo. Ninasema leo hii vunja makusudi yao, vunja vikao vyao, vunja maneno yao. Lazima neno jema litokee Nazareti leo, maana Yesu ana kusudi nawe, maana Yesu ana makusudi nawe. Endelea kuomba wakati huu, fungua kinywa chako, vunja kila neno baya, pita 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 kila eneo, maneno mabaya waliotamka hata kwa ajili ya ndoa yako, waliotamka hata kwa ajili ya eneo ulionunua, ardhi ulionunua, katika ofisi yako. Ninakutangazia sasa kila neno baya waliotamka, vunja, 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 vunja maneno yao, vunja makusudi yao, vunja uharibifu wao wa maneno yao, makusudi yao, mipango yao walioiweka juu ya maisha yako.